Hii ni Naivas ya Thika Road, mnaiona vizuri. Hii ni Naivas ya Thika Road, wamevunja, wanafanya shopping. Ndio hao, ndio hao, wamevunja hadi ATM, ndio hao, ndio huyo na soda na mkate. Naivas ya Thika Road imevunjwa na wameingia wote, ndio hao, ndio hao. Masani ya shopping.
TV zimeibiwa ndio hizi. Ndio hizi TV zimeibiwa hapa Naivas. Naivas Supermarket Thika Road. Hapa Mountain Mall bana. Guy. Hizi zote ni TV. Hizi zote ni TV wamebeba. Wamebeba TV. Ah, hii si poa. Hata kama ni one time. Hii si vizuri. Ona. Oneni tu. Ai, na waripotia nikiwa Montezuma. Hizi zote ni TV zimeibiwa hapa Thika Road. Mountain Mall. Ah, wote. Ai. Wa? Ah, it's not fair. Hizi zote ni TV zimeibiwa, hizi zote.
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, wananchi wa Kenya, Nairobi, ladies and gentlemen, waliweza kukadiria hasara kubwa sana kufuatia ile maandamano ilikuwa imepangwa na Gen Z, Gen Z ambao walikuwa wanafaa kuenda kumourn wenzao wenye waliweza kufariki mwaka mmoja ulioisha uko parliament. Unaona, Wakenya wengi sana walipoteza maisha, wengine hata walikidnapiwa hadi wale hawajaipatikana. Sasa wakati huko Nairobi ya juu watu wanapigana, guys, wacha nikuambie, na maduka za watu huku chini, ladies and gentlemen, nazo zinapitia. Unaona, wanapora, wanachoma, wanapora, wanachoma, wanapora. You can imagine, my friend, ukienda kama huko bus station, kila maduka ziliporwa. Yani let me tell you, hawa watu walipora ma Quickmart huko town, walipora maduka nyingi sana guys, watu wameumia. Unaona, watu wameumia. Wale watu wajanja wenye na ambao walijua vile vijana watafanya, waliamua kupaka mizigo zao na wakaenda nazo kwa nyumba. Wengine pia wakaamua kuchomelea maduka zao, unaona, wakachomelea moto round ndio ili hao vijana washindwe kuvunja. Lakini wale ambao ni ignorance, wale wafanyabiashara ignorant, waliamua tu kuwacha, wakaamua ku trust in God. Wapi, ladies and gentlemen? Waporaji wamewavandalize kila kitu, maduka zimebaki empty, ladies and gentlemen. Ukianzia huko hivyo country bus, ukikuja ni kama unakuja town, ladies and gentlemen, unaona huko sijui OTC, ladies and gentlemen, makuambia ni kubaya huko OTC, ladies and gentlemen, maduka zote pale hiyo area ya nini ya hiyo Catholic school pale hivyo guys, wacha nikuambie, watu wanalia, watu wanalilia kwa choo, watu wanalia, watu wana regret ni kwa nini walichagua President Ruto. Na unajua watu wako na njaa, watu hawana chakula, watu hawana makazi, serikali imeweka maisha juu. Unaona, wakati wa Uhuru alijua watu wakiwa na njaa wanaweza wakaparalyze uchumi wa nchi. Ndio maana unaona Uhuru aliamua kuweka subsidies ndio ili ziweze kufanya watu at least maisha ikuwe tafadhali.
We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces.
Lakini ukiangalia uongozi wa President Ruto, vitu ziko bei ghali na kazi hakuna. Na ukiangalia budget kama sasa hivi guys, budget haijasomwa, wamedelay kusoma budget. Hii budget ilikuwa inafaa kuwa imesomwa, lakini guys, kumbuka hii budget imeandikwa vibaya. Kuna whistleblower aliweza kusema ya kwamba hii budget ni mbaya sana kuliko ile yenye Gen Z walipinga last year, yenye ilisababisha mpaka watu wakauliwa, ilisababisha mpaka wakaenda wakavunja parliament na wakachoma.
Hiyo ilikuwa tafadhali. Hii ya saa hii, ladies and gentlemen, unasikia President Ruto amejiallocatia 930 billion pesa ya kurenovate State House. State House yenye already isharenovatiwa. Already saa hii kuna pesa zimeallocatiwa kwake. Sasa tunashindwa hizo pesa ni za kazi gani? Hizo pesa zote, wacha nikwambie, haziwezi zikasaidia Wakenya. Hizo pesa haziwezi Wakenya. Mbona tu mtu mmoja awekewe pesa kama hizo? So ukiangalia vitu kama hizi guys zinafanya Wakenya wanachoka, wanasema Ruto hiyo kuwaongoza amewaongoza imetosha. Hatutaki aendelee tena, hata hatutaki hata one term, tunataka half term. Aende tu hivyo venye yako. Hatumtaki. Watu wamekataa.
Acha aseme kichache mshikie mama.
Mimi kitu naweza sema, Kasongo aleta pay bill, tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Hii ndio mnaita maandamano? Hii si maandamano, hii ni uwizi. And I support you police. Ukikutana nao, enda ukiwafitua risasi waende wakakufia huko. Si kuja kutuharibia hapa kazi, kutuharibia hapa biashara, kutuharibia hapa wa future. We depend on those companies enye mnaenda mkivunja. Naivas ndio hii mnavunja. What will happen to those people, employees working there? Tuko hapo na watu. Hiyo ndio nyumba yao, hiyo ndio chakula yao, hapo ndio wanatafutia at least familia ipate. And then nyinyi mnachukua kama advantage, mnaenda huko mnavunja. What will happen to them? Like seriously, what will happen to them? What will happen to those employees? Like seriously, mnachukua maandamano kama advantage ya kuibia watu, and this is not right. Ruto, I support you. Enda ukiwafyatua na risasi wakakufia huko. Anyone police, anyone you meet, gonga, ukigonganga kufia huko mama yake takataka.
So guys, acha nionyeshe vile kunakaa sasa. Hiyo ni OTC inakaa hivyo. Inakaa hivyo. Unaona hivyo? Hivyo ndio kunakaa. Unaona hata vile vitu vimeibiwa. Town inakaa hivyo. OTC ndio ilikuwa target. Pia Quickmart pia imegongwa, ndio niwaoneshe pia hii pande nyingine muone vile kunakaa. Acha niwaoneshe hii pande nyingine vile kunakaa. Ni kubaya watu wangu. Maina. Nikio rake maka. Macungwa maku mothe rauga ũkũmaigĩtĩrĩte mothe ma guothe.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nduka
Marĩo nĩ ona kaba kũrĩa ma
haha nduka ndiganu.
Ĩĩ.
Ĩrĩkũ?
Iria ithatũ cia mwena ũrĩa icio cia gũthwo.
Oh, ithatũ cia mwena ũrĩa ici ingĩ ciothe
Na maya mahambĩrĩire mwena ũyũ, mwena ũyũ matinahota nĩ ũndũ wa turori.
Unaona? Na hakuna njia nyingine watu wanaweza waka express their feelings isipokuwa kuandamana. Unanielewa? Watu wameumizwa bwana. Unaona kama wakina Maraga, ladies and gentlemen, walijaribu pia hata wao kuandamana. Maraga karibu auliwe. Alipigwa na tear gas ilipita hapo kwa mdomo. Karibu auliwe. Tear gas ilinyeshwa, alinyeshewa tear gas mpaka ikabidi atorokee Nation Center. Huko ndio mahali alienda akatulia huko ndani na mke wake, ladies and gentlemen. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. So ningependa pia niweze kuwaonyesha situation vile ilikuwa town, muweze kujionea vile ambavyo Wakenya waliamua kudeal na Ruto. Unaona? Bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go, let's go.
Jana nayo mmebant. Jana mmebant jana. Mnapatiwa nafasi ya kufanya peaceful demonstration, nyinyi mnaenda town na agenda zingine. Mna mobilize watu kutoka Kiambu na Thika na Murang'a na Nyeri, mnamwaga Nairobi CBD. Mnatuharibia jiji yetu. Mna loot vitu za watu. Kumbe mlikuwa mnatamanigi kuloot. Mlikuwa mnatamanigi kuiba, si ndio? Mmebant sana jana. Mmefanya mbaya. So ule polisi mwanamke aliwafanyia nini mnampiga hivyo? Hapo hakuna human rights. Sasa human rights tuacha tuone kama watakuja. Ndio mnacheze wako akili ya msiki. Mbona akina Kalonzo hawakupigwa na tear gas? Lakini Maraga alikimbizwa na tear gas. We will retaliate. Tuta retaliate. Hatutakubali hiyo ujinga tena. Serikali ni ya William Samoei Arap Ruto. Kuna team one term na team two term. Hatutakubali timuharibu tu vitu, muharibu vitu mpaka mwingine hana hata adabu. Anapanda juu ya sanamu hapo, ameshatupa kwa barabara mpaka anairepa mpaka anamwaga. Tena wanafurahia.
Kijana mwingine anavaa gwanda ya polisi na kofia huko, akishauawa ama akipotezwa mnaanza kupiga nduru. Hakuna hata kandolu moja mliwasha jana. Mlienda tu na ujinga yenyu ati kustabilize economy. Imewasaidia na nini? Imewafurahisha na nini? Wacheni ufala. Wacheni ufala bana. Hii Kanairo nayo tutakubali raundi hii. Wacha ikuwe vile itakuwa. Tatoka wote hizo mamtaa zote, Korogocho, Dandora, Huruma, Mathare, Mukuru kwa Reuben, kwa Njenga, Kayaba, Shauri Moyo, Kaloleni, Makongeni, Kibera, Kawangware, Dagoretti, Kibagare, mpaka huko chini kuwinda Karen. Wacheni ufala. Kenya ni kubwa kutushinda si wote. Mkisharibu nchi tutakaaje? Hizo nyaunyo zilifanywa vizuri kuwanyorosha. Mlipigwa manyaunyo vile inafaa. Nyau nyau.
Wakenya, mi sijui ni nini mbaya mnatafuta nayo William Ruto. This guy has only been in power for 3 years na vitu zenye huyu jamaa amefanya ni mob sana. Huyu jamaa alitupromise affordable housing. Since independence huyu jamaa amejenga manyumba mingi in 3 years more than zenye zimewahi jengwa hapa hivi Kenya. Huyu jamaa alitupromise ata reduce bei za fertilizer. Sasa hii bei za fertilizer zilirudi chini, Kenyans are now producers. In fact ukikuja hapa hivi Busia hapa hivi information utapata saa hii mahindi za Kenya zinauzwa, Waganda saa hii ndio wanakuja kununua mahindi Kenya. For the first time Moyale ili produce beans mingi, paka beans ndio zilikuwa zinakuja kuuzwa. Waganda walikuwa wanakuja kununua beans on the Kenyan side na parts of Laikipia beans zilikuwa mob. Kama ni stadium, huyu jamaa ameachieve. Homa Bay kuna stadium, Kanduyi hapa hivi stadium imejengwa. Kama ni mabarabara, huyu jamaa vile aliingia barabara ya Busia ilikuwa ndogo. Kila msee mwenye anatoka Busia can attest to that. Sasa hii ametujengea barabara at least, mumeona hadi lane za matrela ziko. Weighbridge ndio hiyo ametujengea. Yaani huyu jamaa anafanya development, unaona? Shida yenye iko ni moja. MaGen Z itabidi mkubali, sasa hii Gen Z movement was overtaken by opposition. Hakuna vile mtasema ati hamtaki Ruto because he's incompetent na yet mna support viongozi wenye pia bado wako incompetent. Hiyo ni double standard.
Wakikuyu, we. Sasa mnajaribu kuprove ati you are better at maandamano than us, eh? Sasa sisi tumekuwa tukichoma barabara, ile barabara zetu zenye mmekuwa mkitutusi tukichoma. Sasa nyinyi mmeamua hadi mnachoma police station. Kai! Mnachoma hadi police station, mkiwa na makuzo wenyu. Eh? Police station ya Makongeni imechomwa. Police station ya Kikuyu imechomwa. Police station ya Matuu imechomwa. Ofisi za Kimani Ichung'wah imechomwa. Mmeloot supermarket. Si nilikuwa nadhani nyinyi mko na pesa bana. Ni aya aya, bado nyinyi mna loot tu vitu kama tu sisi, eh? Si mlisema sisi ndio tuko na poverty, eh? Eh? Tuko na poverty na hiyo backward mentality ya kuloot. Sasa nyinyi mmeloot Naivas ya Nyeri, Mmeloot Ananas Mall ya Thika, eh? Mmeloot vitu bana, eh? Lakini sasa Wakikuyu bana, sisi tulikubaliana mnachoma tu barabara alafu ikae hapo, alafu maandamano iendelee na kuiblock, eh? Sasa nyinyi mnachoma hadi police station, my friends, eh? Mnataka aje bana, eh? Police station zenyu mnachoma, alafu sasa insecurity ikianza kuwaka hiyo area mtaanza kulilia the government. Government tafadhali, tafadhali serikali, tafadhali serikali, na ninyi ndio mlichoma police station. Wakikuyu pia nyinyi ni wabaya kwa maandamano bana. Ai, nimetii. Nimetii bana, eh? Nimetii.
John Atuoto ni kwa mkazi wa Kisumu hapa Kondele. Mimi ningependa kusema hii, nasikia watu wanasema kuna maandamano, sijui ilikuwa ikuwe wapi, sijajua, lakini kwa according to my knowledge hakuna, sidhani kama kuna maandamano. Tunataka kuandamana nini? Mlisema mlipea Ruto president, wacha Ruto afanye kazi. Sasa hizi tuko kwa serikali. Gachagua, wewe tafuta watu wako waandamane pia raundi hii. Sisi tumeshaandamana Kondele, tumepigwa miaka yote, raundi hii tunakula na kijiko na uma. Kuna maandamano sina tambua.
Leo tumesema tuhame before mtuhamishe. Last year tulienda kupigania nchi tukapata mmetuhamisha kila kitu, shelf wiped everything. Being a business owner is hard. Unachukua loan uwekele biashara, mwingine anakuja anakuibia, they don't care. Pesa kwa CCTV niliona hadi madem. So sad. Anyway, kama uko Nairobi and you're a business owner, I would advise you to do the same. You never know. Yeah, hata heri kuhamisha ikose wakose kukamba than vice.
Guys, huyu madamu ni mjanja sana. Hebu angalia vile wezi walimfanyia. Ona hiyo CCTV vile ilikuwa inaonyesha. Hao wasee walikuja kwa duka yake wakaanza kupora viatu nini. Imagine watu wanafanya shopping ni kama ni zao bana, ladies and gentlemen. Hawa hata ukiangalia kabisa ni hao ni wauzaji wa viatu. Walijua tu hii duka ndio wanakujia. Imagine wanabeba mpaka box. Hii box mzima wanabeba. Hii ni kama kusomba, ni kama ni mali yao. Imagine. Madamu akawachwa akiwa paralyzed. Sasa hivi madamu amesema hawezi risk, ameamua kufunganya virago zake zote apeleke kwa nyumba. Heri hata waandamanaji wakose kukuja kwa duka yake, lakini hataki kurisk. Unaona? Kwa sababu ile hasara alienda, ladies and gentlemen, hatawahi sahau. Hatawahi sahau. Walikuja walibeba kila kitu, ladies and gentlemen, wakawacha kila kitu, ona, na bado wengine wanakuja bado wakibeba. Hebu imagine hawa wasee walibeba, wanapeleka, wanarudia, wanabeba, wanapeleka, wanarudia. Ni kama ni watu wanamjua. Oh my God, oh my God.
Ah, ona mpaka hii bwana ameng'oa hii. Ameng'oa mpaka hii mafriza. Walifika. Hii vitu pia ni mingi. Hii vitu pia ni mingi. Bado imebaki mingi hivi na amechukua mingi. Sina kwambia alishindwa hii, si alishindwa. Wili walishindwa. Oh, kuna mahali walivunja huko. Oh, kwani walikuwa wanajua aje hii mashine? Oh, waliangusha hii kitu. Lakini walifagia. Walifagia yote. Hizi mazaa PHP hapa. Hizi za pesa mingi hapa.
Penye walikuwa wanachukulia chukulia hivi.
Kai, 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 kai. Na hii freezer hii nini chila wachaguza. Eh, hii chila wachaguza hii. Eh? Sasa hii ameharibu bwana. Sasa hii hata ni kama atapata mpya sasa.
Sasa hiyo umepata
Wewe, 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 wewe.
Nelson hapa wameua hiyo. Na hapa memwaga nini hapo?
Huko walikuwa ni mkate wanataka ama
Ni kama niliona wamepewa scale. Niliona alichukua scale. Scale moja ilienda, sio kama ni ya butchery ama ni ya wapi. Eh? Wanaweza angusha.
Hakuna mtu anaweza fikiria
Si kuchukua hata kuangusha. Yeah? Store amechafua. Kafe ni kama mko sawa. Huku hata hakuna mtu. Huku niliona scale moja ikichukuliwa, nadhani wakibeba huko.
Hata mapinki wamevamia kiasi.
Cakes walichukua karibu yote. Nilipatana huko wakikula. Unaona perfume zile expensive.
Wale wajinga nasikia hata lika wameingia.
Alika aliingilia kwenye store pia amechafua my friend. Sasa hii ni nini?
Sasa huko ndo walichafua. Huko ndo walichafua. Huko juu wameguza karibu.
Walipita hapo kweli?
Haya, tulikuwa tunadhani ni mbaya, si mbaya.
Si mbaya sana.
Hawa watu wote, hey, kwa nini
Enyewe tuko na mali wa.
tunakuwa na mali si joke.
Yeah. Kama hiyo yenye imechukuliwa hiyo yote
Peleka. Wewe, unataka kuniambia hiyo mafuta yote nimeona wamebeba kuna hiyo hata wamebeba.
bado imebaki mafuta.
Hey, hata hawajabeba.
Sasa ni nyore.
Tunakuwa na mali. Unaona hajagusa hiyo mafuta yote nimeona wamebeba na pale nini?
Na wamebeba mingi.
Hebu kama tuangalie nini. Hiyo wameingilia wapi? Hata maziwa tunaona maziwa iko sawa.
Hapa fridge kwanza wachagusa hii.
Hapo hawajagusa. Kama jamaa.
Bado naingia.
So tuko hapa Power Star hapa Naivasha where the destruction, wanasema hii ndio ilikuwa mother of destruction, yani hapa iliharibiwa sana, ilifanyika, and it's a sad state. This was meant to be a candle lighting to remember those people who perished last year in a time like yesterday, but people turned it into mayhem, they turned it into chaos, and they destroyed property. This property is worth millions and millions of shillings, but they destroyed it and to ashes. So this is the level of destruction hapa Power Star. Unaona watu walivunja, and this is the result of uncontrolled demonstrations. You see? So this is so sad. Now to people who did this, please, this is uncalled for. Sheria ichukue mkondo wake. That's all I can say. Unaona hata nasikia some heat coming from this place. Watu walichoma hii. Guy, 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 guy. I can't imagine. Ay, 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 ay. So this is the level of destruction, as you can see. Ndio wana clean clean. So sad, so sad. This is very bad. This is sad and this is uncalled for. Ndio wanajaribu kurudilia rudilia vitu. And to the Power Star fraternity, we feel sorry. Not everybody wana agree na what happened. This is sad. Property ya watu kudestroyiwa, it's so sad.
It's so sad. It's so sad. This is the level of destruction hapa Power Star. Hii ni Power Star bado, Power Star building. Walichoma. Walichoma. Yani kuharibu kabisa. Wow. So hata bado moto haijazimika, bado tu inawaka. Yani they wanted to finish this building. Na hii building hata haijamalizika. You see? It's sad state of affair hapa Naivasha. This is sad.